Ni miezi kadhaa tu ambapo imeweza kupita baada yetu sisi kuweza kushuhudia misukumano mikali kati yake Vioxii na Japesa. Hii ni baada ya Vioxii na Japesa kuweza kuja na idea ile ya kutengeneza ngoma ya Obongo Nyakalaga ambayo ngoma hiyo ilikuwa na two versions, lakini kwa sasa the unexpected has occurred. Okay, mapema tuliona kuwa Japesa pamoja na Vioxii waliweza kutupiana maneno makali sana mitandaoni, ambapo inasemekana kuwa Japesa stole the idea from Vioxii kwa kutengeneza ngoma ile ya Obongo Nyakalaga. Ngoma hiyo ambayo iliweza kutolewa tu wiki jana ikishirikishwa Kaligraph Jones, na inasemekana kuwa kabla ya Japesa kuweza kumshirikisha Kaligraph Jones, ngoma hiyo ilifaa kuwa collaboration yake Vioxii na Japesa, lakini Japesa rather went behind Vioxii's back. Japesa aliweza kumwalika Kaligraph Jones na kumshirikisha katika ngoma hiyo ya Obongo Nyakalaga badala yake Vioxii. Na hapo ndipo tukaona weeks later Vioxii aliweza kupull down video ile from YouTube, na kwa sasa hata ukiingia katika YouTube channel yake Japesa hutoweza kuiona ngoma ile kabisa. Na pia Vioxii aliongezea na kuweza kumthreaten Japesa kuwa soon ataweza kubring his entire channel down. Na so far hatujaweza kusikia habari zozote kutoka kwake Kaligraph Jones kuhusiana na suala hili, lakini Japesa na Vioxii bado vita vyao vinaendelea, na this is one of the biggest losses from Japesa, kwani hiyo ilikuwa ngoma kubwa sana kwake Japesa akimshirikisha Kaligraph Jones. Na pia Japesa ameweza kukumbwa na stori zingine, na ambapo inasemekana kuwa Japesa aliweza kuwaita mafans wake maskini.
Kindly usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu hapa hapa ndani ya Sky Media.